Asante sana, karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo hii leo basi tunazungumzia usalama wa wanafunzi shuleni hata nje ya mazingira ya shule. Kwa hivyo ni swala ambalo limewagusa wengi tu nyoyoni, na katika arafa zangu za simu naona kwamba watu wanajaribu kuniambia kwamba Frank aisee, mtoto wangu juzi alibebwa na mwanabodaboda mmoja ambaye baadaye akamtorosha akaenda sijui wapi. Asi wanabodaboda kumbe ni watu hatari sana bwana.
Hao jamaa kwanza kule vijijini wana hela.
Ndio.
Wajua wewe kama mzazi mtoto wako akirejea shule jioni na kuambie kuna ada fulani mwalimu ameagiza ama anataka nauli ya kwenda shule kesho, utamwambia basi ngoja nitakwenda benki, nikirejea jioni nitakuja na hela. Lakini mwana bodaboda yeye ana pesa taslimu, ako nayo mfukoni.
Pesa taslimu.
Taslimu.
Anahesabu na kuweka.
Mtoto wa kike akiomba jamaa ako nazo anazitoa. Na ya, shida nyingine kwenye shule za kutwa unapata kuna walimu ambao wanataka pengine kuboresha matokeo yao kwenye mitihani. Wanawaambia watoto ambao wako kidato cha tatu na cha nne, mje shuleni mapema, muwahi asubuhi saa 12:30 muwe mko hapa, saa 1 asubuhi muwe mko hapa. Na hawa watoto hawana mbinu ya usafiri nyingine, wanapiga milundi wakija. Sasa wana bodaboda wako pale njiani, akikutana naye siku ya kwanza saa 12 anamwambia nakupa lifti.
Ndio. Ndio.
Sasa baada ya wiki moja itakuwa ni lifti niliyokupa, tutamalizana vipi?
Ndio.
Sasa hapo hapo ndipo unapata kuna visa vya wasichana wetu wadogo kutungwa mimba, wanakwenda kuingia kwenye mambo ya ndoa kama bado ni wachanga, wanakosa mwelekeo kwa sababu yule jamaa wa bodaboda yuko pale, kwa sababu akimchukua asubuhi ampeleke shuleni, jioni tena akichelewa kutoka shuleni saa 1 jioni, huyo jamaa anamwambia mimi nitakuwepo, nitakungoja, nitakupeleka nyumbani.
Nitakungoja. Usijali.
Sasa inakuwa Jumatatu, ikifikia Alhamisi, msichana mwenyewe anaanza kuona ako na deni. Sasa jamaa anamwambia hilo deni si Ijumaa jioni ukitoka shule twende ulipe. Hapo hapo kuna mimba, kuna magonjwa ya zinaa, kuna ndoa, inavuruga mpango mzima wa mwanafunzi huyo. Lakini kuna shule na kuna taasisi ambazo zimefanya kushirikiana na hawa wanabodaboda. Wanapangwa ili ijulikane kiongozi wao ni nani, wanafanya kazi wapi, ili mmoja wao akifanya maovu anapatikana moja kwa moja. Sasa inakuwa lazima uhusiano wa shule na jamii nzima ambayo hiyo shule inashughulikia wawe na uhusiano na wawe ni watu wa kufanya kazi kwa pamoja, ili hawa wanabodaboda wawe pia ni wazazi, ni walezi wa wanafunzi hawa. Lakini tusipowahusisha basi wanabaki fisi.
Ase, naomba nije kwako kabla sijaenda kwa dada Mwalimu Jasper.
Naam.
Swala hili la bullying ni swala ambalo nataka tulipatie uzito kidogo katika kipindi hiki cha leo.
Naam.
Tumeambiwa kuhusu kisa cha kule Nairobi School, sijui nini kilitokea, utatuambia.
Naam.
Kuna kisa katika shule ya Alliance nafikiri kuna kisa kiliripotiwa.
Naam.
Swala hili usalama wa wanafunzi, mbona mwanafunzi afanyiwe bullying na walimu wako pale, viranja wako pale, kunani? Ndugu Jasper.
Naam, kwa kweli hilo ni swali zuri sana. Jambo la kwanza Frank, viranja shuleni, our prefects. Utapata kwamba baadhi ya shule wamewapa hawa viranja mamlaka kiasi kwamba wana uhuru wa kuadhibu wanafunzi wenzao kwa kuwapiga viboko, kwa sababu utapata shule ina zaidi ya wanafunzi 1500. Sasa yule naibu wa mwalimu mkuu hatakuwa shuleni kila wakati. Kwa hivyo sasa anawaambia wale viranja wao kwamba sasa nyinyi hakikisheni kwamba mnadumisha nidhamu bwenini, darasani na kadhalika. Kwa hivyo unapata kwamba huu ni mfumo ambao umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu. Kwa mfano hata hizi shule ambazo zimetajwa hapa, itaweza kubainika kwamba Ndio tunaona kwamba katika karne hii hakuna hii hali ya wanafunzi kuhujumiwa, lakini ipo ndani ya ni mfumo wa shule umekuwapo pale.
Naam.
Na utapata katika baadhi ya shule, kwa mfano, wanasema kuwakaribisha wana kidato cha kwanza lazima wawapeleke bweni fulani, alafu wawachape ili sasa wawalete katika shule ya upili, yani to induct them in high school life.
Naam. Which is unfortunate.
Na unapata kwamba haya maswala walimu wakuu wanayafahamu, hata walimu wa darasa wanayafahamu, lakini wanasema huu mfumo umekuwa hapo hapo na hawa wanafunzi ni wengi, sisi walimu hatutaweza peke yetu.
Upo tu.
Mwalimu mwenzangu hapa Wesaya Maina amesema alikwenda shule ya Maranda ambapo alibaini kwamba kuna zaidi ya wanafunzi 2400.
Ndio.
Sasa unapata walimu hawatoshi kuhakikisha kwamba kuna nidhamu shuleni. Kwa hivyo viranja wanaambiwa kwamba hakikisheni kwamba kuna nidhamu, mnaweza mkawadhibu lakini msiadhibu sana. Na huyu ni mtoto mdogo ambao unamwambia amwadhibu mwenzake, unapata kwamba amemuumiza. Kwa hivyo mifumo huu ni sisi wenyewe ambao wakati mwingine hatusemi ukweli kwamba haya mambo yanaendelea. Unapata kwa mfano mtoto amepigwa, madhara ndo hayo, alafu inakuwa ni tatizo kubwa sana katika wizara.
Dada Imelda, maanake visa ambavyo tunavizungumzia ni kwamba kuna katika kisa cha Nairobi School wanafunzi alivunjika mguu.
Naam.
Kisa cha Alliance mwanafunzi alivunjika mguu, alafu Nairobi School mwanafunzi sasa lazima afanyiwe brain surgery. Kwa hivyo nani sasa hali kama hii mimi inaniudhi sana maana kama mzazi kwamba unapofanya madhara kwa mwili wa mtoto wa mtu hivyo, alafu anagharamika kiasi hicho, mguu umevunjika, brain surgery, hali kama hii wewe mwenyewe unajichukulia vipi?
Ni jambo, asante Bwana Frank.
Gharama ya matibabu.
Ni jambo la kuhuzunisha sana. Ni jambo la kuhuzunisha sana, na kwa hakika ni kweli tunasema kuwa mifumo hizi zimekuwepo. Nafikiri ni it's about time tubadilishe mambo vile, kwa sababu huwezi endelea na njia moja ambayo inaumiza. Kwa mfano mwenzangu hapa amesema shule zinahitaji walimu zaidi.
Naam.
Wakati wanafunzi wanakwenda kwa shule fulani ama wanaungana na shule fulani, tunapaswa kujua kweli facility ikoje pale. Tuna facility za kutosha, walimu wapo, na kama ni wengi jinsi ya Maranda Boys ama Maseno school, then kwa nini basi tusikue na Maseno School tu? I mean seriously, kwa sababu it's about time tukubali kuwa njia zingine hazitufai. Hatufai bado kukuwa na walimu wachache shuleni na wanafunzi ni zaidi. Hatufai kuendelea na prefects ambao wanapatiwa ile fursa ya kuadhibu wanafunzi wenzao, na kwa sababu ni watoto hawajui wanapaswa kuadhibu kiwango gani, wazidi kufanya vile na wanafunzi wanaumia.
Yes.
Ni jambo la huzuni sana kupoteza hawa watoto wetu katika huo umri mdogo. Hawa ni watoto ambao wana ndoto.
Yes.
Huyo pengine angekuwa president wa kesho, lakini sasa ndio hivyo, ashakuwa naweza sema bongo lala kwa mfano. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Nafikiri it's about time we accept that hii haiwezi kuendelea hivi, na kwa hivyo tuchukue jukumu la kubadilisha maneno na kubadilisha systems. Asante.
Ndugu swala hilo linanikumbusha kwamba wewe na mimi tulienda shuleni bana, na vile vile tulikuwa tunashuhudia kwamba kuna walimu pia, walimu wengine ambao they are just bullies, kwamba form 1 you're not here to be. Sasa walimu pia lazima tuwanyoshee kidole kidogo kwamba tuwaonye kwamba
Sitataja shule nilikokwenda
ndio.
lakini pale shuleni kulikuwa na mwalimu ambaye alikuwa na hulka ya kipekee. Alikuwa akikuona pengine umefanya makosa na anataka uje mahali alipo akuadhibu, anaita wengine, anasema arrest that guy, rough him up, bring him.
Hey. Look at that now. Eh?
Sasa anaambia wanafunzi wenzako wakushike, wanakubeba juu juu, wanakupeleka aliko.
Wanakuharasi. Hey.
Lakini
Ai, hey, hey, hapa hakuna usalama isi.
anakuambia Jonathan, come flying.
Come flying. Wewe utabebwa juu juu tu. Ai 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 ai. Hiyo shule inakaa ni kama kambi ya jeshi bwana.
So pia kuna ujuzi fulani ambao walimu huwa Wanaupata kwa uzoefu wa kutekeleza kazi. Kuna walimu ambao ni wazuri kwa usimamizi na kuhakikisha nyenzo fulani shuleni zipo na mambo yanakwenda vile yamepangwa. Kuna walimu ambao ni wazuri kwa kuzungumza na wanafunzi na kutoa nasaha kwao, kuwaelekeza.
Ndio.
Kuna walimu ambao kazi yao nzuri ni pale darasani. Yeye kipindi dakika zake anazichapa vilivyo, wanafunzi wanamwenzi akiwa kwenye hiyo nafasi.
Ndio.
Sasa kitu ambacho yafaa tufanye kama taifa ni kujua walimu wetu ujuzi wao uko wapi, kwa sababu kuna mwalimu ambaye anapiga kazi vizuri pale darasani, mitihani inafanywa, wakati matokeo yanawekwa bayana, inapatikana darasa lake ndilo linaongoza. Anatolewa pale na mwajiri wa walimu moja kwa moja, anakwenda anapewa kazi ya uongozi, asimamie shule fulani. Sasa amepewa kazi ya uongozi na uwezo wake haupo hapo, uwezo wake upo darasani.
Ndio.
Sasa unapata mambo yanaanza kumkanganya, anaanza kufanya mambo visivyo. Ingekuwa ni vema mwalimu huyo kiwango chake cha kazi ama pato ipandishwe ifike kiwango cha mwalimu mkuu, lakini abakie asalie pale darasani akifanya lile analolijua.
Ndio.
Jambo lingine ni kwamba ukiangalia mfumo wa usimamizi wa nchi ya Kenya hata wa kisiasa, tumebadili kutoka mikoa 8, saa hizi tuko na kaunti 47. Shule zetu zimebaki zile zile, walimu wakuu wamebaki wale wale. Alivyosema kama Maseno, Maranda Alliance zimekuwa kubwa zaidi, mbona tusigawanye kuwe na Alliance Old School na Alliance New, tuwe na Yeah.
Alliance Annex.
Lakini miundo misingi iwekwe. Walimu wengi wanatatizika kwa sababu hawana support system. Mwalimu mkuu, walimu wakuu wengi they are very lonely kwa sababu ako pale juu anajipata na hali ambayo alipokuwa chuo kikuu hakuna mtu alimueleza hivi mambo yanaweza kwenda hivi. Sasa naye bodi ya usimamizi wa shule wanakutana mara moja kwa muhula. Sasa jamaa anakuwa ako pale akifanya uamuzi, jamii nzima itaona uamuzi huo ni mbaya. Asipofanya uamuzi, amekosa kufanya uamuzi, ni mbaya. Sasa akitekeleza amekosea, asipotekeleza amekosea. Ni wakati ningeomba wasimamizi wa elimu nchini Kenya, wakubwa wetu wanaoketi pale Jogoo House, wafikirie jinsi ya kubadili mfumo mzima wa usimamizi wa shule. Tusiwe, alivyosema dadangu hapa, tunafanya jambo moja vile vile na tunatarajia tupate matokeo tofauti. Aha.
Ase Mwalimu Jasper, kuna hili swala jingine kuhusu ulawiti bana. Ulawiti ama sodomy katika shule za wavulana ni swala ambalo limeibuka tu na linakuwa kwa kasi sana, kwamba mtoto wako wa form 1 wewe umempeleka kule, kumbe kuna vijana wanamsubiri pale kumshughulikia.
Ningependa kujibu swali hilo. Katika hoja aliyotoa Bwana Isaya amezungumzia swala la walimu wakuu. Kwa kweli alivyosema ni kwamba baadhi ya hawa walimu wakuu labda wanawekwa katika vyuo hivyo, lakini unapata kwamba hawana ule ujuzi wa jinsi ya kusimamia shule. Sasa kwa mfano ukiangalia ili swala la ulawiti ama watoto fulani wanahujumiwa pale shuleni. Iwapo wewe ni mwalimu mkuu, lazima uwe na ile kwa Kiingereza wanasema intelligence.
Yes.
Yani labda utakuwa na wanafunzi fulani pale shuleni ambao watakuwa wakikupa taarifa.
Kupeleleza.
Kwa mfano hapa visa vya wanafunzi kwa ujumla, unapata labda mwanafunzi amekuwa akipigwa, kama wa Nairobi School ni tuhuma kwamba alikuwa amepigwa kwa muda. Sasa iwapo mwalimu mkuu angekuwa na baadhi ya wanafunzi ambao wanajua hawa watanipa taarifa fulani kuhusu yale yanaendelea kuwahusu wanafunzi wenzao, basi baadhi ya haya masuala yangekuwa yakitokea.
Naam. Yes.
Katika swala la ulawiti ambalo unazungumzia, kaka Frank, kwa wanafunzi katika shule unapata ni zaidi ya 600 ama 700.
Ndio.
Hawa ni wanafunzi wengi ambao wanafunzi hawa wana tabia mbalimbali. Huwezi ukatarajia kwamba wanafunzi hawa wote wawe kwamba ni wanafunzi wazuri. Na idadi ya wanafunzi ikiwa kubwa katika shule hizi, unapata kwamba baadhi ya shule wanafunzi wanalala wawili wawili katika kitanda. Kwa hivyo nadhani pia hali kama hiyo inachangia baadhi ya hivi visa ambavyo tunazungumzia. Kuna baadhi ya shule za upili, wakati nikisoma unapata kwamba wanafunzi walikuwa wakitiliwa mafuta taa kwenye chakula, kwamba yale mafuta taa yatazusha zile hisia.
Yapunguze
Lakini siku hizi utapata kwamba mambo hayo hayafanywi, wanafunzi wanalalamika, na sisemi kwamba ndio mbinu bora, lakini pale shuleni kwa mfano kuna hii michezo ambapo wanafunzi wanaweza wakashiriki ili kuhakikisha kwamba zile nguvu zao na nini zitakuwa zimepunguzwa.
Zinatumika vizuri.
Kwa hivyo kwa kweli hilo ni swala ambalo jamii haipendi kuzungumzia, ulawiti wa wanafunzi. Hata miongoni mwa wasichana utapata wameanza hizi tabia ambazo ni tabia mbovu zaidi na zinaendelea, alafu inakuja ikabainika kwamba inabainika wakati ambapo muda umeyoyoma. Kwa hivyo jinsi ambavyo nilisema kwamba kwa mfano bwenini pale, mwalimu mkuu ama yule anayesimamia bweni au ina baadhi ya wanafunzi ambao watampa taarifa, kwa sababu mambo yanafanyika. Kuna baadhi ya wanafunzi wanafahamu shuleni kwa sababu ni wenzao wanafanya mambo hayo. Na pawe na kitengo cha ushauri nasaha, guidance and counseling.
Ndio. Yes.
Huyu mtoto kwa mfano amelawitiwa, hajui ataanzia wapi, aripoti, aende nyumbani. Wengine hata waamua kwenda nyumbani, wengine wanafaa kwenda sasa kwa kitengo cha ushauri nasaha. Je, kwamba hatua gani itachukuliwa dhidi ya wale waliomfanyia kitendo hicho, na pia yeye kisaikolojia, kwa sababu baadhi ya watu ambao utafiti unaonyesha kwamba wameshakuwa walawiti ama ndoa za jinsia moja, utapata katika sehemu fulani katika maisha yao waliweza kufanyiwa hayo makruhu.
Mambo mazito sana kweli. Dada Imelda, swala hili la ulawiti na sijui wanaita usagaji ama nini? Usagaji, ile lesbianism. Ni swala ambalo tu ni si siri, kwa sababu tunaambiwa kwamba katika shule baadhi ya humu nchini zinafahamika kwamba shule fulani kuna usagaji, upende usipende lazima wasichana wafanye hiyo tabia. Shule fulani kuna ulawiti. Mimi nadhani kwamba kuna uozo wa maadili, na hivyo basi kuna maana, kuna haja ya sisi kujaribu kukaza kamba kidogo katika hiyo sekta ya anayosema kwamba ushauri nasaha, na vile vile kuwashauri zaidi, kuleta watu kuzungumza na wanafunzi kuhusu athari za usagaji, athari za ulawiti, kwamba je, kuna magonjwa yanakuja ambayo yatawaangamiza nyinyi vijana.
Kabisa, naam Frank, kabisa kabisa. Mentorship hiyo inatupointia mentorship.
Yeah. Yes.
Tunahitaji mentorship, Frank. Nakumbuka wakati nilikuwa naingia chuo kikuu cha Maseno, tulikuwa na profesa mmoja alisimama na akaambia wavulana pale, "You will see legs, you will see legs here, but it's upon you to decide. You can either come out with three, for girls we were told you would come out with 3 degrees. Inaweza kuwa degree ya kwanza hiyo ilokuleta, ya pili ni mtoto ukiondoka naye, ya tatu ni HIV. Na unajua jambo lile, wakati mtu anaingia shuleni na ukaweza kuipoint out, umemwokoa huyu mtu kabisa, kwa sababu ni kweli wavulana waliona legs, minisketi ambazo zinavaliwa university, ni kweli utaona legs. Unaelewa, Frank? So unajua
Nasikiliza tu.
wakati mtu anakwambia vile ilivyo, amekusaidia zaidi kuliko kukutana nacho.
Ndio.
Alafu ukifika pale sasa hujui ufanye vipi, hujui ukubali au ukatae. Kwa hiyo huku shuleni tunapaswa kuwa na mentorship. Mimi nikiingia form 1, hamna mtu yule alikaa chini akaniambia ati oh, hapa kutakuwa na ama ipo lesbianism. Haya ni mambo ambayo unakutana nayo pale unashindwa, haya sasa hapa ndio inakuwa vipi? Au mtu anapaswa kuongea na nani? Kumbuka tena kuna bullying. Kwa hiyo itakuwa uingie Au ubuliwe au. Kwa hiyo ni mambo mazito sana Frank, ni mambo mazito na ni mambo ya ajabu pia. Tunapaswa wakati mtoto anaingia pale shuleni tuwe na orientation ile nzuri ya mentorship. Mwambie mtoto mambo ambayo yanapatikana pale. Lesbianism ipo, sodomy ipo. Ukajipata uko pale, hivi ndivyo unaweza fanya. Toa taarifa au ripoti mahali fulani, au zungumza na mtu fulani. Sidhani kuna orientation nzuri high school. Sijapata kuona orientation nzuri. Ni ile mnakuja na box zenu, oh, hii ndio box to, mnaweka boxes hapa, hii ndio cubes. Haya, form 1 mnaenda darasani. Jamani, hakuna orientation. Unaenda ukifuata wenzako, haya tunaenda kula sote, tunaenda dining hall, hivyo. Toilets ni huku, tosha gari. Hamna ile mentorship ya kuwakaribisha, karibuni, hizi ndizo sheria, hivi ndivyo unapaswa kujiweka. Kwa hiyo mentorship, na nafurahia sana Teach Organization kwa sababu tunawapa wanafunzi mentorship. Tunawafundisha wanafunzi life skills, jinsi ya kujiondoa kwa mambo kama yale yakiwapata.
Yes.
Asante Bwana Frank.
Kipindi kimefikia ukingoni, lakini ningependa ufunge kwa kushauri wale ambao wanatoa ushauri na saha kwamba mtoto atamwamini vipi kwamba akienda kwake na swala fulani hatakuwa victimized.
Aha. Ukiwa na nafasi ya kumwongoza mtu yeyote na unataka ili aje kwako akwambie jambo ambalo ni la siri kwake, kitu cha muhimu ni awe amejua moja kwa moja kabla ya kueleza siri yake kwamba hilo sio jambo la kutangazwa. Asije akuambie habari fulani kumhusu na kesho kipindi cha kwanza kwenda darasani watu wanaanza kusema, aha, mwalimu Jasper ndio yule ndio yule. Sasa kitu cha muhimu ni aweze kukuamini kwamba habari anazokupa ni kati yako wewe naye. Client confidence.
Very good.
Kwisha kuwa na hiyo confidence, basi itakuwa ni rahisi kwake kutoa hizi habari moja kwa moja. Alivyosema mwalimu Jasper ni kwamba ukiwa hata msimamizi wa shule, kiongozi, lazima uwe na watu wa kutolea habari wakati fulani fulani.
No.
Na kwenye shule nyingi walimu wakuu ambao nimezungumza nao, unatenga wakati wa kutembea na kuwajulia hali, lakini wakati huo huo unapata habari. Sasa ni muhimu tuweze kuwasaidia wanafunzi wetu wajue that we are confident in what they are going, we have confidence in them. Wakituambia jambo fulani, hatutakwenda kuita mkutano wa hadhara na kusema ha, yule Frank yule ndio alikuwa anabugia kitu fulani juzi juzi. Sasa tunatangaza kwenye shule nzima. Aha.
Asante sana mpenzi mtazamaji, ni nasaha nzuri sana kutoka kwa wanajopo langu hapa nikiwa na ndugu Jonathan Maina Wesaya hapa ambaye ni mtafiti wa masuala ya elimu na tumekuwa naye tangu kipindi kianze hapa, na tumezungumza swala zito kuhusiana na usalama wa wanafunzi katika mazingira mbalimbali. Bila kumsahau dada Imelda Ochari kutoka Teach International ambaye pia amezungumzia masuala mazito kuhusiana na usalama wa watoto wasichana na jinsi ambavyo sisi walezi na wazazi tunapaswa kushughulikia swala hili. Bila kumsahau mwalimu Jasper Ondimu ambaye amekuwa hapa na amechangamkia swala hili kwa ujumla. Tunashukuru sana kwa mchango wenu, michango yenu jamani. Na wewe mzazi, wewe mlezi hapo nje, ujue kwamba mtoto ni rasilimali kubwa sana, na yeye anapokuwa anatunzwa katika umri mdogo huu, basi tutamtegemea katika siku za hapo baadaye. Jina langu ni Frank Otieno. Hadi Jumamosi ijayo, kipindi cha Dau la Elimu kinashika kasi katika Afrika nzima, Mashariki na Kati. Kwa heri.